Mheshimiwa Rais aliridhia mabalozi waache vituo vyao vya kazi New York, waache vituo vyao vya kazi Geneva, waje kuungana na sisi Luanda ili tu kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana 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 kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Na pia balozi tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri wa sasa wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, yeye amekuja kumalizia mchakato huu na yeye ameweka nguvu kubwa sana. Na yeye alimwakilisha rais kule Luanda sio wakati wa kupokea matokeo, alikuja siku mbili kama hivi kabla ili apate picha ile ili awe anatoa uhalisia. Maana unajua ukiwepo pale wanasema sisi tunashinda bwana, akija mtu mwingine hawamjui vizuri, wanampa picha maana hawajui anatoka wapi. Ni kama alivyotajwa hapa, alivyotajwa Mheshimiwa Londo kwamba alikuwa kambi nyingine. Kwa hiyo wakisikia kwamba anatoka huku saizi si itakuwaje, lakini alikuwa ni wa nchi nyingine huyu kule. Kwa hiyo kwa kweli, na alikuwa anasaidia kampeni za nchi nyingine akitoa na ushauri. Kwa hivyo shukrani kwa siku ya leo, safari hii ambayo nimewapa kwa sura ya hadithi. Nimalizie kwa kusema hivi, hatukuwa peke yetu. Wako marafiki waliotoka nchi zingine ambao wengine hata sasa sio hata wabunge wala hawajishughulishi na kazi za bunge, lakini kwa namna Mungu alivyoigusa mioyo yao wakasema tunakuja tukusaidie Tulia, lazima ushinde nafasi hii. Kwa hiyo kazi hii imefanywa kama nilivyosema kwa uwakilishi kwa hapa na timu hii. Baadhi yao huko mbele, Mungu akitujalia, pengine mtawaona, mtawasikia tukiwa tumewakaribisha hapa Tanzania. Lakini timu hii ilikuwa ni kubwa na watu wametoka nchi mbalimbali. Na wengine walikuwa wakijitokeza mpaka unawaza, huyu mbona jirani yake anagombea, anakuja kutunga sisi mkono, anasema tumekuja huku tunataka Tanzania ishinde, hatujali habari za ujirani. Kwa hiyo hao nao wapo, na ningependa umma wa Watanzania ufahamu kwamba pamoja na yale mambo madogo madogo aliyoyasema Mheshimiwa Naibu Spika, lakini tumeungwa mkono na mataifa mengi. Tumeungwa mkono na mataifa mengi, na sababu ni kwamba pamoja na kwamba wanaamini katika uwezo wetu, lakini wanaamini katika sera za nchi yetu na namna ambavyo inaendeshwa kwa kufuata misingi ambayo taasisi hii ama umoja huu unaisimamia. Nimalizie kwa kuwaomba Watanzania wenzangu, nafasi kama hizi si nafasi za kuzipiga teke. Hata kama unafanya kwa uzembe, kwa kutumwa au kwa kusema spika huyu ni wa CCM, mimi siipendi CCM. Sasa ungependa nafasi hii ende hiyo nchi nyingine, wewe unafaidika nayo namna gani? Kwa hiyo tujitahidi kujizuia hasa kwa mambo ya kimataifa. Na ndio maana hata hizo nchi za wenzetu ukitazama ni mpaka uende kwao ndo utagundua kuna changamoto. Ukiwa huku nje wanajiweka kwa sura ambayo unafikiri mambo kule yako shwari. Na ndio maana kuna watu wanapenda sana kukimbilia mahali, alafu akishafika huko hali si hali, anaomba kurejeshwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatazama kwenye mitandao anafikiri huko kwingine basi watu wanaweza kufanya jambo lolote. Hapana. Kila nchi ina misingi ambayo lazima iheshimiwe. Na hata nchi yetu ina misingi hiyo hiyo lazima iheshimiwe. Na tunapoheshimu misingi yetu, tusifike mahali ya kuliuza taifa letu kwa watu wengine. Tusifike mahali pa kulidharau taifa letu ambalo limejijengea heshima ya miaka mingi. Usifikiri kwa kuwa tu una bando, una simu, basi unaweza kusema chochote. Hapana. Tulia kwa kipindi hiki, Mungu amekupa awe spika wa bunge lako. Huna mabunge mawili, ndio hili. Kwa hivyo kama unalo wazo litoe tu kwa heshima, litasikilizwa. Lakini usifike mahali pa kuungana na adui kwa ajili ya kulipiga taifa lako. Usifike hapo, kwa sababu hautafaidika na hilo. Na niliona kuna wengine walishakuwa viongozi wa nchi hii wakubwa kabisa wanashiriki kwenye mambo kama hayo, nikashangaa sana. Na sasa nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu, si kawaida yangu kumtafuta adui, lakini huyu mmoja natamani nionane naye. Huyu mmoja tu, si kawaida yangu kuwatafuta maadui zangu ama watu wanaonisema vibaya. Kwanza mimi kusema huwa nafurahi.
Lakini huyu mmoja tu nataka nimtafute, labda analo jambo la kuniambia.